أنا الفقير.
Mi ndo kila kitu, nafanya kila kitu, kuosha vyombo, kufanya, kufagia, kufua, kupika, mi ndo huwa napika kila kitu. Wakilala ndo mimi huwa napata nafasi ya kusoma.
Sani tulikuwa sometimes tunalala njaa, madogo zangu tu ni kulia juu hakuna kitu ya kukula. Brothers zangu ni wakubwa ndio, lakini hawana kazi, hawakuenda shule. In fact mi ndo mwenye tu nimeona mlango wa high school kwa nyumba kwa watoto wetu wote. Kula wengine walifika tu class 8, class 7 wakaacha shule juu hakukuwa na school fees.
Time yenye mtu ya kuzua school fees, watu wanaanza kukuluzisha hope wakikuambia we achana tu na masomo, nenda ukaolewe uanze maisha mengine. Manake you are just stressing your parents wakikutafutia school fees na baadaye utakuja kuolewa. Wengine wanasema hata maybe ukiendelea nao masomo yako hayatakuja kusaidia mahali, utasoma tu uharibu school fees then uolewe ukuwe tu hivyo, ume waste pesa hivyo hivyo.
The Mukuru slum community has been laying behind with their girl child and their boy child, not being able to take them to the secondary school simply because of lack of school fees.
ولا شفيع إلى رب البريات إلا بإذن من الرحمن خالقنا رب السماء كما قد جاء.
Among our most important projects that Soma Mama is hosting today is to take our boy child and our girl child back to school.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Athman. Katika familia yetu tuko sita. Mi ndo mtoto wa kwanza. Kuanzia mamangu alivyokufa, tumeweza kupitia shida nyingi sana. Kwa kweli maisha yetu sasa hivi yamekuwa ngumu tangu tuachwe na mama yetu, lakini babangu ameweza kujitahidi mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Sometimes babangu anapata chakula, sometimes hatupati, tunalala. Shule hivyo hivyo, saa zingine tunafukuzwa, tunakaa hapa mwezi, akipata tunaenda.
والفقر لي وصف ذات لازم أبدا كما الغنى.
Naitwa Halima Seif, niko form 2 naenda form 3. Niko shule inaitwa Shiners, iko Nakuru, na mi ni mtoto wa nne kwa familia yetu, vijana wanne, wasichana wawili. Sasa mi ndo msichana mkubwa. Maisha tu yetu haikuwa nzuri sana juu mume wangu tu ni mtu wa vibarua vibarua, akipata akikosa akae. Babangu ndo tunamtegemea, yeye ndo anafanya job lakini si kazi nzuri sana. Sometimes tunalala njaa, madogo zangu tu ni kulia juu hakuna kitu ya kukula. Brothers zangu ni wakubwa ndio, lakini hawana kazi, hawakuenda shule. In fact mi ndo mwenye tu nimeona mlango wa high school kwa nyumba kwa watoto wetu wote. Kula wengine walifika tu class 8, class 7 wakaacha shule juu hakukuwa na school fees. Sasa ikabidi tu amekaa. Vile hadi nilimaliza primary, nilipelekwa shule ingine hapo inaitwa St Mary's. Shule yenyewe ilikuwa tu shida. Kama mvua ikinyesha inabidi turudi nyumbani kwa sababu hatuwezi soma juu maji inaingia kwa maclasses, vitabu zinaingia maji, tunakaa karibu wiki moja maji ipungue ndo turudi shule. Saa nikang'ang'ana hivyo hivyo first term, school fees ilikuwa tu shida, mara naenda shule nafukuzwa, narudi home nakaa, ikipatikana nusu ndo niende tena, nikifukuzwa nirudi, hivyo tu kishida shida.
من بعدياتي ثم الصلاة على المختار من مضر خير البرية من ماض ومن آتي.
Kwa majina naitwa Farida Salim. Kwa familia yetu mimi ndo firstborn. Katika familia yangu ina wazazi wote. Babangu ndo yuwasimamia familia, manake mamangu alipata accident nikiwa form 2 na alikuwa yamsaidia babangu kufanya kazi. Lakini since mamangu apate accident, life imekuwa ngumu kwa familia yetu. Manake babangu ndiye alikuwa yategemea familia, hakuwa ampata kazi stable, ilikuwa tu ile ya kuhustle hustle. Pesa zenye alikuwa yuwapata hazikuwa zinaweza kutulipia school fees na pia zilishe familia yote. Nilikuwa nafukuziwa school fees sana, nimepitia sana. Babangu alikuwa amestruggle sana kutulipia hiyo school fees.
لا أستطيع لنفسي جلب
And this makes them turn to crime and drugs, and that has made it very difficult to penetrate among this youth when it comes to dawah.
Sasa vile nilifukuzwa, nikakuja hapa kusubiri, ilikuwa term 3. Nikamaliza hapa wiki 2, nikarudi ikiwa mtihani unaendelea, nikafanya mtihani. Tangu nipate Soma Mama imenifaidisha sana kwa sababu naendelea na masomo. Nisingekuwa hiyo, ningekuwa sasa niko hapa nyumbani, nisingeenda shuleni. Wanashughulika kunilipia fees na saa zingine wanatuletea mpaka chakula.
Ustadh Aisha nilimpata nikiwa form 2 na hadi sasa niko form 3, naenda form 4, naendelea na masomo.
Juu mi ndo tegemeo kwetu. Nataka tu yani ile nisome, nikuje nisaidie familia yangu, nisaidie mamangu juu hao ndo wananitegemea saa hii. Juu hao wengine wadogo ni wawili wadogo bado wako primary au wakubwa. Sasa mi tu ndo nategemewa, nataka tu nisome nisaidie familia yangu. Inshallah Mungu akinisaidia nisome tu nipite vizuri, nipate kazi poa. Nataka tu kusaidia watu wengine wenye pia hawana mwelekeo, yani hawana wazazi wote, wengine mayatima. Nataka tu niwasaidie juu najua vitu zenye nimepitia, kuna wengine pia wanapitia. Nataka tu niwasaidie, niwaonyeshe yani tu Mungu anakuanga tu kusaidia watu.
وهذه الحال حال الخلق أجمعهم، وكلهم عنده عبد له آتي، فمن بغى مطلبا.
Mi nikimaliza shule na nipass mtihani, nimekuwa na dream ya kukuwa journalist, na pia nikiwa journalist nitawasaidia watoto wenye wako kwa slums, niangalie vipaji vyao, na pia watu wenye hawajiwezi niwasomeshe wamalize shule, pia wao wanufaike kwa, wafaidike kwa masomo yao.
Mimi nataka nikimaliza shule, Mwenyezi Mungu akiniwezesha nikuwe accountant ili nisaidie wengine wasiojiweza.
Ningependa kuwarudishia Soma Mama shukrani, maanake bila hiyo Soma Mama tungepata wafadhili. Ustadh Aisha amfanya kazi nzuri kufungua hiyo organization ya Soma Mama, sababu imesaidia wasichana wengi kwa slums na wamejibuild up sana.
Naweza waambia waendelee na moyo huo huo, wafundishe mpaka hao wengine pia, ili pia wao wafanikiwe katika maisha yao.
Mi ningependa kuambia wafadhili wenye ambao wanatusaidia waendelee kuwa na huo huo moyo, waendelee kusupport watoto wenye ambao hawajiwezi, na Mungu atawabariki, yani atawaongezea tu kuwe tu na huo huo moyo.
And we are here to appeal to the Muslim community to help Soma Mama take more and more girls to school so that we can stop crime and drugs in our community.
من ماض ومن آتي، خير البرية من ماض.
Promote Soma Mama, promote literacy.